Haya, leo tupo na Dalila hapa na anataka kuongea baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi katika jamii zetu za Kiafrika hususan hapa Tanzania. Hatujazoea huu utamaduni wa kuona watu wanafanya biashara ya ngono. Hii imetokea hususan katika siku hizi mbili tatu. Sasa dada yetu hapa Dalila kuna vitu fulani anavifahamu kiundani zaidi kutokana ameshaifanya kazi hata huko nje na yakamtokea mambo mengi sana. Tunafahamu watu jinsi gani alivyoeleza maisha yake yalivyotokea. Atatuambia kitu gani leo anataka kuongelea kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea mitandaoni, vitu vingi atakuja kufunguka hapa na kutoa darasa kubwa. Tunafahamu yeye anasema yeye sio muoga na ni mtu wa kuweka vitu vilivyonyoka. Dalila, mambo vipi?
Poa, niambie.
Kwema?
Kwema kabisa.
Tungependa kufahamu muda mrefu.
Kwanza nashukuru kwanza au namshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo tena tumeonana kwa siku nyingine. Na sina cha kusema. Asante, nimeonana nawe kwa mara nyingine. Kuna vitu ambavyo vinaonekana mtandaoni au kuna vitu ambavyo vinaonekana mtandaoni kuhusu Gigi Money. Yaani kwanza kile kitendo nilivyoingia tu Insta au YouTube nilivyokiona, kwa kweli nilijikuta nafsi yangu imepasuka pa. Kwa sababu kuna matukio ni makubwa sana, na siku zote mtu anapoongelea matukio au anapokuambia bwana mimi kuna kitu fulani nilipitia, usikatae. Na sasa hivi Gigi Money mpaka kufanya vile anatafutia mtoto wake, atafutia kitoto chake. Sasa kujiuza kule isiwe ni shida. Gigi Money anatafutia mtoto wake. Sasa kwa upande mwingine, kwa mimi Dalila, kwanza kile kitendo kimeniumiza sana, kuzalilishwa. Afu kuzalilishwa mtandaoni, hata kama anajiuza sio lazima ionyeshwe mtandaoni. Anatafutia familia yake anavyodai mwenyewe, lakini kwa jamii yetu ya Tanzania sio sahihi. Sio mpaka ujiuze eti ndio mtafutie familia yako, hapana. Unapojiuza ujue una mtoto wa kike. Kesho na kesho kutwa yule mtoto wa kike unamweka katika maadili gani? Unamweka katika maadili ambayo sio. Kwa upande wangu Gigi Money, au kama ni hiyo picha imevujishwa au ni ukweli au ama ni vipi, hii tabia waiache. Kwa sababu isiwe sababu ya kuchafua mtandao au kumchafua mtu mtandaoni. Na yeye mwenyewe akakiri kwamba ni kweli anajiuza. Sawa Gigi, kama unajiuza ndugu yangu, hebu achana na haya mambo. Angalia, tafutia mtoto kwa njia ambayo iliokuwa sahihi. Na hata kama unafanya vitu hivyo, sio lazima mvianike mtandaoni kila jamii ione. Hapana, msifanye hivyo. Haswa kwa wasanii. Ya, ni kweli mwanamke hawezi kuchukuliwa na mwanamke na mwanaume akaenda kufanyishwa mastarehe au akaenda kufanyiwa vitu vya ajabu ajabu huko, eti unamtoa pale umpe hata shilingi 100. La, hata ingekuwa ni mimi tu nisingekubali hilo. Kwa sababu huwezi kwenda kunitumikisha sijui ndio usiku kucha sijui ndio nini, afu nikiondoka naondoka hata ile 100 kwenda kunywa supu sina. 100 kwenda kununulia vitumbua au miogo sina. Sasa kwa nini unifanyishie hivi? Au kwa nini unifanyie vitu ambavyo sio sahihi? Sasa nadhani huyo mwanaume aliovujisha hiyo picha ya Gigi Money, huyo mwanamume kwanza hajielewi. Na kama huyo mwanamume alikuwa anatafuta kiki, atafute kiki kwa njia nyingine, sio kwa njia ya kumchafua mtoto wa kike. Wewe umemchukua mtoto wa kike umeenda kufanya naye uchafu wenu huko, alafu unakuja baadaye unamposti mtandaoni. Kama ni kakukera, kama mlikwazana, kwa nini usimwambie tu mpaka uvujishe picha zake mtandaoni?
Alichukua hela nyingi.
Hata kama alichukua mabilioni, sasa nichukua mabilioni yako ndio uje unianike mtandaoni na kuniweka kuweka siri nani, kunibainishia siri zangu. Mimi sitaki.
Kwa hiyo Dalila, unachosema sijaelewa hapo. Unamtetea nani? Una maana unamtetea Gigi kwa mambo ambayo yamefanyika, kwamba kama ni biashara, ina maana yeye maki amekubali, amesema Watanzania au wanawake kiujumla hapa Dar es Salaam wengi ndio biashara yao wanayofanya.
Nikwambie watoto wa kike tulivyo. Mtoto wa kike unapomchukua, yani ndio mmeelewana leo, bwana njoo sehemu fulani, unaenda lazima umpe chochote kile. Mwanamke yoyote yule atakaye elewana na mwanaume kwenda sehemu, lazima ampe pesa. Lazima ampe pesa. Sasa huwezi ukaenda kumtumikisha mtoto wa mtu au huyo mwanamke ulomtongoza afu ukaenda nao kwa mama gesti, afu eti anatoka huko gesti humpe hata 100. Wewe unajua kule nyumbani kwake kaacha vitu gani? Lazima umpe kitu chochote.
Lazima umpe kitu chochote. Hata ingekuwa ni mimi, lazima ningeumia. Hivi ukanisurubisha huko ndani ninapotaka. Unajua sisi wanawake tunapata shida sana. Unakutana na mwanamke baba lingine ni hatari na nusu. Sasa unapoenda kule kupewa ile hata kupewa hata shilingi 200 300 inakuwa ni shida. Na ndio maana Gigi Money kaumia sana. Na ndio maana nawaambia sisi watu ambao tumetembea nchi hata
Wewe unavyoona ameumia.
kwa nini anaumia pale, anajikaza tu bwana. Anakaumia pale, anajikaza. Wewe kuzalishwa mtandaoni, kila mtu anakuona, hata kama mtoto wako akionyeshwa hivi bwana, ona mama yako anavyovaa, kwa nini usiumie? Yule kaumia, sema ndio vile kajikaja kike kike tu.
Ina maana na wewe hivi vitu labda unavifanya labda,
Mimi sivifanyi, lakini nilienda nchi za nje wapi? Oman. Niliwaambia nini? Nilala na mbwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutafuta maisha yangu. Ndio jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa sababu nipo katika utafutaji wa riziki. Na kama nipo utafutaji wa riziki, chochote kinachopita mbele yangu mimi naenda nacho. Chochote kinachopita mbele yangu mimi naenda nacho. Bwana nipe changu mapema ili mambo yaende sawa. Kwa sababu hata nikiingia humo ndani fanya unavyotaka wewe mwenyewe, lakini nitaumia, lakini nina changu hapo mkononi nishakiweka mfukoni. Sijaamrishwa na mtu na yule mwanaume hajaamrishwa na mtu. Nipe changu bwana. Ya, kwa hiyo Gigi Money yuko sahihi. Yuko sahihi.
lakini kitu ambacho hakipo sahihi ni zile video kurekodiwa. Ina maana labda unatoa rai gani kwamba hivi vitendo vya kurekodiwa video mkiwa faraga huko visiwepo, au unavyohisi ile video Gigi Money naye aliiona ile video kwamba labda inarekodiwa
Ujue zile video kuna mtu ambaye anakaa chini, huyu ni mchafue vipi? Hebu ngoja nifanye kitendo hiki. Mtu anaachia mavideo. Kwanza na wewe mwanamke, kwa nini unakubali kurekodiwa? Eti unaingia chumbani na mwanaume unaanza kurekodiwa. Ya nini sasa? Hatimaye ndio ile unarekodiwa, hatimaye unafanyaje? Unatupiwa mamitandaoni. Alafu kuna mtu mmoja huyo aisa anachafua sana watu. Sitaki kumsema kwa leo. Kwa nini asiache hii tabia kuchafua chafua watu? Kwa nini? Kwa nini?
mwanamke mwenzie
Mwanamke mwenzi, alafu unavochafua wenzako unapata faida gani? Mwenzako anazalilika.
anaingiza pesa.
Anaingiza pesa za haramu, pesa za kuzalisha watu. We nani mpaka uanze kuwahukumu wenzako? We nani? We nani mpaka uanze kuwahukumu wenzako? Wewe mwenyewe hapo ulipo na makosa kibao na mazambi kibao, unakuja kumhukumu mtu. We nani mpaka kumhukumu? Akiwa anajiuza ni yeye, akiwa anagawa bure ni yeye, akiwa anajitembeza ni yeye. Madangulo kwa sasa hivi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini. Sasa Gigi yupo sahihi, anataka pesa ili afanye nini? Akalishe familia yake, akasomeshe mtoto wake. Habari ndio hiyo.
Watu wanachojiuliza sasa, hakuna biashara nyingine ya kufanya mpaka hiyo ndio hiyo ni biashara? Kwa sababu wewe umesema hiyo ni kama biashara, ni kama sasa ni biashara kwamba anatafuta mwanaume ili apate pesa akalishe familia. Hana biashara nyingine, si msanii.
Biashara zipo nyingi, hata ukiuza vitumbua ni biashara, ukiuza maandazi ni biashara, ukiuza miogo ni biashara. Anaangalia pesa yake kwa haraka haraka. Kila siku anataka avae nguo nzuri, avae vifupi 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 vifupi, nguo vifupi vifupi. Anapata wapi hizo hela? Lakini akiingia na mwanamume mmoja wanaelewana, sijui 200,000 sijui 300,000. Anajua nishapata pesa ya kwenda kununua nguo. Sasa ukaungwe na mkaa mpaka upike maandazi, upike vitumbua leo. Mpaka ukapike vitumbua leo. Kwa hiyo mtu anafanya vile ili maisha yake yaende haraka. Lakini kwa upande mwingine, hebu sisi wanawake tuachane na hayo mambo. Tusifanye vitu ambavyo sio sahihi. Huna kazi ya kufanya, kalime hata huko mashambani vijijini. Kwanza ni msimu wa kwenda kulima. Kwani usiende kusaidia wazazi kijijini kule? Una kazi ya kuuza uza uchi wako kila sehemu, kila sehemu, kila mwanaume anakuchungulia, kila mwanaume anakuchungulia. Haisaidii chochote. Kwa nini? Kwa nini kujizalisha kila mwanaume kumvulia nguo? Kwa vile wewe msanii, na ukishakuwa msanii kila mtu atakutamani baba. Kila mtu atakutaka akuone. Kuna wengine yani wanatamani tu wakuone. Akishaniona Dalila leo, kesho hana habari na wewe. Akishakuona leo, kesho anampigia mtu mwingine. Nishalilamba lile. Ndio wanaume walivyo sasa. Ni moja moja sana ambao utakuta anaficha siri, lakini ukimuuzi tu akiwa na rafiki yake pembeni, kitu gani? Hamna kitu. Hamna kitu. Unaanza kukandiwa, hatimaye unapelekwa mtandaoni, mapicha yako yote yanarushiwa mtandaoni. Habari ndio hiyo. Sasa hizi tabia hizi nyie mnaorusha rusha mapicha wenzenu mtandaoni, mkome. Msirusha rusha mapicha wenzenu mtandaoni. Wenzenu wanatafuta.
Wewe kama umeelewana mwenzako, kuna umeelewana mwenzako mpaka umrushe mtandaoni? Mpaka umrushe mtoto wa mwenzako mtandaoni? Au huyo Gigi ndio huyo, mimi nimekasirika.
Wanaume pia
Huyo Gigi ndio mtu wa kwanza kujiuza. Huyo Gigi ndio mtu wa kwanza kujiuza. Madangulo mangapi? Kuna mavimboka sijui kuna wapi, kuna wapi. Mbona amwendi mkawachukua mapicha mkawarusha mtandaoni? Huyo mtoto mwenzenu eti kuonekana tu mamaji ishakuwa shida. Mwache.
umaarufu.
Umaarufu gani? Hata kama ni umaarufu anatafuta. Ha? Tuna kidogo tu. Mtandao kidogo tu. Why?
Watu wamefika mbali wanasema kumbe sio msanii, kumbe ni danga tu hapa Dar es Salaam mjini.
He? Sio, kwa hiyo zile nyimbo anazoimba anaokota. Zile nyimbo anazoimba anaokota? Aokoti. Kaimba nyimbo ya Singeli. Mimi mwenyewe nimeshuhudia. Kwanza yule ni msanii mwenzangu wa Singeli. Na kama ni msanii wa Singeli, kaimba nyimbo ngapi? Hajiuzi. Na kama labda alijiuza kwa tafuta hela kwenda kurekodi ya nyimbo. Maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa ni tete. Amejiuza kurekodi sio masiara kwenda studio. Kwanza ni utaenda studio na shilingi 5,000 au 20,000 30. Sina biashara nyingine, nategemea kazi yangu ya usanii. Sanaa kama sanaa babu, usitegemee sanaa eti ikakufikisha wapi.
Kwani hebu nikuulize kidogo, kwani wewe huwezi ukatoka na mwanaume na mwanaume ukampa hela wewe, yani wewe ukampa hela ukamlipa, bwana hebu shika hii ya nauli
Yaani mimi nimpe mwanamume pesa, eti shika mwanamume pesa. Huyo mwanamume nani? Yaani hiyo pesa bora niwape wazazi wangu kijijini. Eti shika mwanamume pesa, nimpe mwanamume pesa? Mimi mwanamke mimi nimpe mwanamume pesa? Yaani yeye mwanamume ndio kutafuta anipe mimi nimpe mwanamume pesa?
kwa burudani
Kanipa burudani gani?
chumbani?
Aende zake huko burudani kama wote tuwapewa burudani, asinja anipe changu. Hakuna cha kusema mwana. Na wewe mwanamke, kama kuna mwanamke ambaye anatoa pesa anampa mwanaume, aache. Aache. Wanawake tunateseka, tunasurubika. Kwa nini umpe mwanamume pesa? Kwa nini? Kwa nini umpe mwanamume pesa? Haitakiwi. Wewe mwanamume ndio mwanamke ndio wa kupewa pesa. Na kama mwanamke ushakutana na mwanaume, hebu kaa naye chini kwanza, mchunguza alivyo.
Na ndio maana kimetokea hicho, kwa sababu mwanaume anaumia anapotoa ile pesa yake nyingi kabisa. Huwezi jua alitajiwa kiasi gani cha pesa mpaka akaamua kufanya vile vitu, na tuliona kuna madola dola mengi sana.
Hakuna, hiyo ni husda tu, ni husda ya mtu au husda za watu. Ngoja tulikomeshe. Yule Gigi ni mtu wa mitandaoni. Sasa mtu anaona nimfanyeje, nimzalilishe, ngoja nitupe picha yake ya uchi huko mitandaoni ili azalilike. Sasa wewe mwanaume kama unafaa hivi, mwanaume mwenye akili zake timamu ataweza kafanya kitendo kama kile? Mwanaume rijali utaweza ukafanya kitendo kama kile? Hata kama mwanaume umekasirishwa vipi na mwanamke. Ndio maana mwanaume umeumbwa na hichi koromelo la kukaa na kitu ndani ukavumilia. Mwanaume jasiri hatoi mambo yake nje hata siku moja. Hata siku moja mwanamume hatoi siri zake ndani eti akamwambia mtu anayejitambua, mwanaume anayejitambua. Hata kama umeuziwa vipi mpaka umpeleke mwenzako ukamuonyesha mauchiuchi yake mtandaoni. Sio sahihi, sio vizuri. Mwache wanaume wa tabia hizo. Na kama kuna mtu ambaye anafanya vitu hivyo aache. Yeye sio Mungu wa kuwahukumu watu hapa duniani.
Haya, kuna kauli ulikuwa umeongea hapa kwamba hata wewe pia unaangalia hiyo, yaani kwamba ukiingia na mwanaume chumbani lazima akupe hela.
Ha? Sasa akaniburuze bure kule. Yaani mimi niache kazi mpenzi wangu hiyo vipi?
Mpenzi wako lakini
Hiyo vipi mpaka akaniburuze bure bure? Bure zamani, enzi za zamani hizo ndio za bure bure. Huu mkate wa kisasa unaenda na wakati mzuri. Yaani sio eti niende huko kote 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 kote. Kote kote. Unanipa kishingi 5,000 cha nini? Kwenda mimi mwenyewe naweza kutafuta 5,000 hiyo. Ha? Sitaki mambo hayo, sitaki. Na
kumbe unaweza, kwa nini sasa upewe hela wakati mna enjoy wote?
tuna enjoy nini? Nishakwambia hivi, mwanamke yuko chini ya mwanaume. Hata mwanamke awe na pesa vipi? Shanielewa? Mwanaume hata mwanamke hata awe na material ni mabilioni, lazima mwanaume utoe pesa umpe mwanamke.
Sasa huo unakuwa ni umalaya.
Sio eti umalaya. Wewe unajua umalaya? Umalaya unaojua? Huo sio umalaya. Eti umalaya. Umalaya huo sio umalaya. Huyo ndio diktali. Umalaya unaojua umalaya? Umalaya unaojua hiyo ni diktali.
Kama ni udigitali ndo mambo kama haya yanatokea, mnarekodiwa video.
Sasa ndio hilo li mwanamume lilomrekodi ndio panganga.
Fataki, wewe na akili zako timamu zimetimia kichwani hivi, utaweza ukachukua simu ukatupia vitu vya kijinga kijinga mtandaoni ili iweje? Eti tu nimchafue Gigi. Ya nini sasa? Unafaidika na nini? Unapomchafua mwenzako mtandaoni, haya umemchafua, umepata kitu gani?
Ina maana na wewe ulivyosema kwamba ulienda hata huko kipindi unafanya huko kazi nje, ulivyolala na mbwa, ina maana kumbe kuna pesa ilikuwa umelipwa ili ufanye hivyo. Mbona ulituambia vitu vingine?
Haki ya Mungu. Ya, hebu kwanza haya mambo yangu ya Oman tuachane nayo. Mimi nimelala na mbwa kwanza, usinikumbushe kidonda kilichonitokea ndani ya na. Sasa nilivyolala na mbwa nilitupiwa mtandaoni. Nilirekodiwa nikatupiwa mtandaoni. Nisingeongea mwenyewe mngejueje? Hakuna mtu mimi alionianika mtandaoni kwamba Dalila kalala na mbwa. Na ukija kuangalia sasa hivi mtandaoni utakuta wazungu wanalambwa lambwa na miumbwa. Wangapi wanalambwa lambwa na mbwa? Watu kibao, wazungu sijui nini sijui nini nini. Kwa hiyo ni changamoto za maisha. Unapopitia changamoto usiombe akakufika. Usiombe akakufika, na mwenzako anapokuambia bwana mimi nimepitia hivi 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 ambavyo wenzako anapitia. Sasa kwa upande wa Gigi Money, hebu atulie kwanza, wala asiwe hata na mzuka, wala asiwe na. Unapomfanyia mtoto wa mwenzako hivi, na wewe toto lako litakuja kufanywa baadaye. Si umenianika mtandaoni? Na wewe kama una mitoto ya kike, ipo siku na wewe utaandikwa mtandaoni, na wewe utazalilika, mtoto wako itazalilika hivyo hivyo kama wewe ulivyomzalisha mtoto wa mwenzako. Mwache kuwazalisha watoto wenzenu, mwache kuwazalisha watoto wa kike.
Unawashauri nini labda wadada ambao labda wanafanya hivyo mpaka sasa hivi hapa Dar es Salaam au Kibongo Bongo? Imeonekana ndio kawaida, wadada wengi wakitoka mikoani huko wakija Bongo wanajua kabisa hawatakosa kazi, hawatakosa sehemu pa kuishi, hawatakosa malazi, watapata pesa vizuri na watatajirika kutokana na wanaume wapo wengi ambao wenye pesa watawawezesha kwa njia moja ama nyingine, kama hiyo ya kudanga, kujiuza.
Kwanza kwa kweli, kwanza nashukuru kuna mtu mmoja ambaye akafungia fungia madangulo. Kaanza kufunga funga maofisi ya madangulo. Kwa hiyo madangulo kwa sasa hivi wamepungua, wanauza bagia na miogo. Sema ndio hivi msimu wa miogo umeisha, sasa hivi wanatafuta kazi za ndani. Madangulo wengi wamepungua, watoto wa kike. Umeona? Kwanza sisi wanawake tunapofanya vile, yani Mungu tu atusamee kwa kweli. Mwenyezi Mungu atusamee kwa vitendo ambavyo tunavifanya. Sasa umekosa pesa ya kula, sio lazima ukafanya vitu vya ajabu ajabu kujiuza. Na wewe Gigi Money, ndugu yangu, kama kweli umefanya kitendo hicho au kama kweli unafanya kitendo hicho, nishakwambia achana nacho. Na huyo mwanaume huyo anayekurusharusha mtandaoni na kukuzalilisha akome, sio kumzalisha mtoto mwenzake ili iweje? Mmeelewana, umempa chake, kama kakupiga dau kubwa, kama kakupiga si vidola vingapi, mimi sivijui hivyo vidola vidola. Ya nini sasa kumwanika mwenzako mtandaoni? Si mmeelewana? Au kama Gigi Money alikukosea, kwa nini usimwambie tu mpaka umwanike mtandaoni?
Yule jamaa lakini unamfahamu vizuri?
Kwa nini simfahamu? Namjua vizuri sana yule kaka. Namjua vizuri sana. Namjua vizuri. Aache tabia hiyo ya kuwarekodi watu mnaingia ndani huko. Na wewe mwanamke wa kike unapoona unarekodiwa acha.
Unamjuaje?
Namjuaje? Sitaki kutoa siri zangu. Namjuaje? Mimi ninapopita padogo niache. Tuongelee kwanza iliyopita sasa hivi. Uko mbeleni na ya kwangu yatafichuka, watayakuta, watayabutua, wataanika mtandaoni.
Ina maana unasema na wewe ushaifanyaga vitu kama hivyo?
Sasa mimi si mtoto wa kike. Ha? Mimi mtoto wa kike. Kwa hiyo na ya kwangu yatakuja kuibuka kama Gigi Money, watu watashangaa. Kumbe Dalila ndio kazi ya anaifanya. Uache, mwache. Muache nyewe wanaume. Tena muishi mapanganga, muache kuzalisha watoto wa kike. Mnaozalisha ili iweje? Si mmeelewana? Ulitumwa, wewe ndio umemtafuta. Sasa iweje ukamwandika mwenzako mtandaoni? Kwa nini ukamzalisha mtoto wa kike? Kwa nini ukamzalisha mwenzako? Ya kwako yatazalishwa, yataonyeshwa lini?
Dalila, hapo unachokitetea ni kipo sahihi au ni kitu ambacho unakitetea ni cha ujinga?
Mimi ninachokitetea, kwa nini amwanike mwenzake mtandaoni? Kwa nini amtupie mwenzake vitu ya ajabu ajabu mtandaoni? Kama wameelewana, si wameelewana wenyewe huko. Mimi lazima nimtetee mtoto wa kike. Umeelewana na mimi, kwa nini unianike mtandaoni?
Haya, umesema mwanaume anapotoka na mwanamke wakielewana, wakiwa wapenzi, 5,000 ni ndogo sana. Wewe unahisi mwanamke anatakiwa apewe shilingi ngapi? Au hata wewe unatakiwa upewe shilingi ngapi?
Mimi Hivi wewe 5,000 nao ni ndogo na wewe mwandishi. 5,000 na 5,000 kitu gani? 5,000 na natoka hapa napanda daladala mpaka Kariakoo, nikirudi Kariakoo 5,000 imeisha. 5,000 ya nini? Ya nini? Mpe mwanamke laki, laki mbili, laki tatu, laki nne kuendelea huko kama una hela. Na kama unakuta huyu mwanamume hana hela, achana naye. Nani mwanamume ambaye hana hela kazi gani? Kila kitu mjini pesa. Ukienda chooni pesa. Kila sehemu unapokwenda pesa. Sasa unipe 5,000 ya kazi gani? Daladala napanda na nini? Mtoto wangu namwachia nini nyumbani? Alafu uje unipe 5,000 chako. Alafu umeniita, hey baby wangu njoo. Yeah, unatoka unajipara huko unadhani unaenda kupewa mahela. Kumbe yule bwana mlenyewe wanaume sasa hivi wanapenda kuongwa. Sasa yule alitakiwa Gigi ndo ampe yule mwanamume pesa. Sasa yule mwanamume kaona Gigi Money kamwai, kaona nimetoa pesa nyingi ngoja nimwanike mtandaoni akome. Wewe mambo gani ya kuzalishana mtandaoni, kutuzalisha watoto wa kike ili iweje? Mnatutaka alafu hapo hapo mnatuzalilisha. Mambo gani sasa mnatufanyia sisi? Kwa nini mnatufanyia sisi watoto wa kike? Kwa nini mnatuzalisha watoto wa kike? Kwa nini?
Unahisi labda wasingekuwa wamekubaliana mambo ya pesa, kugawana pesa au kupeana pesa ikawa kama biashara, unahisi angefanyiwa vile kama angekuwa labda ni mpenzi wake tu wa kawaida, wana enjoy tu kikawaida pasipo makubaliano ya pesa, unahisi angemfanyia hivyo?
Nakwambia hivi, yule baba sijui kaka sijui kitu gani, yule kaamua kumkomoa Gigi. Na kaamua kumkomoa Gigi kwa sababu Gigi anaongea vitu ni vingi. Anaongea mwenyewe naye anaporomosha poromosha tu maneno maneno, akiongea ili kaongea ili, Kwanza juzi juzi niliona ana mwanamume sijui mpenzi wake sijui kitu gani anaonyesha love bite hapa. Sasa tena waliachana na huyo mpaka anaenda kuchukua jitu ambalo alijielewa mpaka kumpost post mtandaoni. Mwache. Tumechoka sisi kuona vitu ambavyo havifai mtandaoni. Kuna mtu mmoja yani yeye ana kazi ya kuchafua chafua tu wenzake. Kwa nini? Kwa nini unachafua chafua wenzako, watoto wa kike wenzako mtandao yao? Kwa nini unachafua chafua? Wewe baba wewe, mimi umenikera kwa kweli kumchafua chafua Gigi rafiki yangu mtandaoni. Gigi, yani wewe umie tu, kaa ndani kwako, lia, chukua Pepsi kunywa, hasira inaisha. Alafu huyo alokuanika huko aibu inamkamata yeye. Angekuwa ni mwanamume jasiri wala asinge hata kuanika mtandaoni, angekaa angetulia tuli kama barafu. Kakuogopa mama, ndio maana kaamua kukuchafua. Piga pesa mama, piga pesa, piga. Chuna watu mpaka wakome. Ndio inavyotakiwa hiyo, ili wawe na adabu. Kama kuna mwingine akikutaka tena mchune. Tena wakuanike vizuri. Si washaanika, kwani kuna kitu gani cha ajabu? Kuna kitu gani cha ajabu? Vimboka huko watu wanapanga foleni sembuse wewe umeenda huko sijui Ulaya, sijui Oman, sijui wapi.
Haya bwana, hiyo ndio ushauri wako.
Ushauri wangu mama, piga kazi. Yaani kama kuna mtu anayejileta leta wala hata usimuogope, wewe nenda naye sambamba. Kula naye sahani moja, afu tena ukuanike mtandaoni vizuri. Lakini mwanamume jasiri, mwanamume rijali, kwa nini umwanike mwanamke mtandaoni? Kwa nini? Kwa nini umuongelee mwanamke mtoto wa kike vibaya? Umeelewana naye
Tamaa sana
za wanaume za wanawake?
wanawake na tamaa
Eti tamaa.
na tamaa.
Sio tuna tamaa, wanaume ndio mnajifanya mapanganga.
Hapo unajipangia, lakini
Kila siku mna kazi ya kutudanganya sisi wanawake. Mnatudanganya mpaka lini? Hadi lini mtakuwa mnatudanganya danganya tu? Sisi nao ni binadamu. Sisi tumeumbwa dhaifu. Sasa mnapotudanganya danganya kila siku kwa nini? Leo umekuja umenidanganya Dalila leo hivi, nitakupiga tukio hili mpaka utajisahau maishani mwako. Hata ukilazwa huko kabrini utanikumbuka, yeye yule dada alinifanyia kitu hiki. Ya, ndio mnatakiwa
ni wewe umefanyiwa hivyo na zimevuja hizo video, ungefanyaje?
nani? Sasa nifanya nini? Sikaamua kuvujisha mwenyewe. Na relax, vujisha. Utajijua mwenyewe yangu yananiendea. Sasa ukivujisha mimi nikuogope wewe nani? Nitamuogopa aloniumba na alonizaa wewe. Niogope raia eti ananiangalia picha yangu imevujika mtandaoni. Vujisha. Vujisha na mimi siku moja nitakuvujisha ya kwako ukome. Alafu uone nani mwenye aibu zaidi. Huyo Gigi Money mwenyewe kayaficha, subiri.
Haya sasa, kitu gani ambacho labda unawasihi au unawashauri watu ambao labda wanaendelea kusambaza zile video ambazo zimetokea au video za faragha za hivyo watu ambazo zikivuma, unashauri nini kwa Watanzania?
Mimi nashauri kwa sasa hivi mtu yeyote atakayevujisha picha ambayo haifai akamatwa awekwe ndani.
Hiyo ndio usia wangu. Yoyote atakayechukua picha ya mtu ya utopolotopo au ya ukijinga kijinga aweko ndani. Tusifumbie macho kwa sababu tunaizalisha Tanzania yetu. Tunapofanya eti mtu anachukua picha za uchi za nini za nini unatupia mtandaoni, ya nini sasa? Na wewe mwanaume nakwambia uishie hapo hapo. Sio unachukua mapicha wenzako alafu unamchukua mtoto wa mwenzako alafu unakuja unamvujisha mtandaoni ili iweje? Uachane na mambo hayo, uachane na tabia hiyo. Ya nini sasa? Mmeelewana, kama kakukwaza, kama sitaki kuongea sana. Kama kakukwaza, kama kafanya nini, so fresh tu. Wewe si mtoto wa kiume, katafute. Mtoto wa kiume kaumbiwa kupambana na kutafuta. Sisi watoto wa kike tumeumbiwa kukaa chini na kutafutiwa. Sasa wewe ukimpa kwanza, ukimpa hiyo milioni ngapi? Utafilisika na nini? Huwezi kufilisika na kitu chochote. Yule ni mtoto wa kike. Unapomwanika mtandaoni haifai mtoto wa kiume, yule ni mzazi wako. Utamwanika vipi mtoto wa kike mtandaoni? Utamwanika mapicha picha yake vitu ambavyo ulivyokuwa unamfanyia ili iweje? Alafu unakuta jitu lingine, bwana kafanya vizuri sana. Kazidi nini? Huo ni ufala na upanganga. Kwa nini? Kwa nini umwekee mtoto wa mwenzako vitu ambavyo havifai? Kwa nini? Kwa nini umwekee mtoto wa mwenzako vitu ambavyo havifai mtandaoni? We nani mpaka unaanika vitu vya wenzako mtandaoni? Ya kwako yamekubana, yamekujaa nyume suruali tu, alafu una kazi ya kuanika vitu vya wenzako mtandaoni. Ukome. Wachana na vitu hivyo bwana.
Sawa, mimi cha kushauri hapa cha mwisho cha kumaliza ni kwamba wadada au wanawake kiujumla ambao labda wanahisi hiyo ndo kimojawapo cha chanzo cha kitega uchumi au chanzo cha kuingiza pesa au kipato, waache, watafute biashara ambazo labda ni sahihi na ni halali kwenye maisha yao, ni ya kudumu, kwamba bwana, mimi naenda hapa kazini, naenda ofisini, nafanya kazi yangu, nafanya biashara zangu, maisha naenda. Lakini sio unafanya biashara lakini bado unategemea mwanaume, unategemea kudanga. Mwisho siku ndo mambo kama haya. Pesa za watu zina maumivu pia. Pesa haya. Kwa hiyo mwisho siku mtu anaamua kufanya majukumu kama hayo, mambo kama hayo mazito, anaamua kurekodi tu video hakuchafue kwa namna moja au nyingine. Kama unavyoona dada yetu kidogo, picha imeleta ambazo sio mzuri kwenye upande wa jamii, katika jamii, ni swala ambalo sio la kimaadili mazuri. Kwa hiyo wewe ambaye labda umesikiliza mwanzo mwisho na dada yetu hapa amefunguka, ingawa yeye pia kwenye upande wake na jinsi maoni yake na jinsi mtazamo wake anavyoona kwamba Gigi yupo sahihi, kwamba ni mwanamke, kwa hiyo lazima ajaliwe, apewe pesa, sio anatumika bure bure tu.